Harmonize kashinda tuzo tatu za African Entertainment Awards pale nchini Marekani. Pengine yule ni mwana Yanga, unajua mwana Yanga damu damu lia lia. Kuna comment yote ya kumpatia kwa sababu wanakwambia ndiye amewakilisha Afrika, tena kachukua na tuzo ya miongoni mwa wasanii bora Afrika. Kwanza yani wanakwambia ndo king of Afrobeat, I mean Afro Bongo Flava. Kwa hiyo mpaka sasa tunapozungumzia King of Afro Bongo Flava ni Harmonize, sio Alikiba yule aliyeperform siku ya AFL. Hili una comment vipi?
Kwanza kwangu mimi ni congratulations kwake, ni mwanamuziki mzuri kweli. Bwana mdogo ana kipaji ambacho anacho, ni toka kwao huko Mtwara huko Mtwara kwao Makonde yule, toka alivyofufuliwa na bwana mkubwa, namuona anapambana, anajituma, na kwangu mimi ni heshima kubwa, kapambana. Ni mwanamuziki mzuri, anajua hata tungo zake kuzitunga, anajua kwenye stage kuishambulia stage. Yaani ukiniambia kwa nini hajapewa Alikiba au mwingine huyu, sasa unajua hivi hizi zitakuwa na vigezo vyao. Unajua vitakuwa na vigezo vyao. Kwa hiyo bwana mdogo ni Harmonize ni kwangu mimi ni msanii mzuri. Hata kama ni Yanga lakini ni mzuri, sababu unajua msikute mtu ambaye anajituma kwenye kazi yake, lazima umpe sifa zake, sababu naye katokea mbali. Baada ya kutoka Wasafi, nakumbuka maneno akawa mengi, ilipa sio dola fulani, sio lipa nini, vurumai zikawa nyingi, lakini mtoto kapambana kadri ya uwezo wake, kawalipa senti zao, azidi kuchanja mbuga na azidi kufika mbali. Na nakumbuka alivyotoka Wasafi alitoa ngoma moja hivi ile uno ile alimwambia ni ile mwambieni sijui nini ndani huyo mtu hajanikomoa sijui nini ile ngoma ile
Kuna wenzako wanakuroga ama wewe ushaloga?
Sasa ile fumbo zito lile wenyewe Wasafi waliumia ile, nakumbuka. Kumbuka siku moja anajua uongozi lazima, unajua siku zote kwenye cabinet akitoka mtu ambaye iko vizuri, unajua sikufichi, lazima tuseme kweli, yani hakuna kupapasa maneno. WCB toka ondoka yule mtoto, hata wao wenyewe mimi na imani Babu Tale, Islam na ni wote wale watakuwa nafsi zao wameumia, sababu wanajua kaondoka ni mtu ambaye ana uwezo mkubwa wa kutunga, ni mtu ambaye ana uwezo mkubwa hata kwenye stage zake, ni mtu ambaye yuko vizuri. Huwezi kuniambia yule ukafanyisha na Rayvanny, Zuchu, sijui sasa waimba lava lava, waimba tarabu hao, sasa utafanisha na mtu kama yule. Yule dogo yuko vizuri, anajituma, na maana anazidi kufanikiwa na mafanikio yake yazidi kwenda mbele. Kwa tuzo zake azichukua jana juzi zile, kwa mimi ni heshima kubwa, na mimi na imani ni kumwomba tu Mwenyezi Mungu azidi kupambana, azidi kufika mbali zaidi, sababu kipaji hicho anacho.
Yeah, sasa wakati huo tumezungumzia namna alivyotoka WCB, mambo akawa mengi na vitu kama hivyo. Lakini tunafahamu kwamba tarehe 16 pia wanasaini msanii mpya ambaye anakuja naye pia kuinuliwa. Hatujui mpaka sasa, hatujaambiwa ni nani, kwa hiyo hatujui kama ni ambaye ashajipata au malaya. Lakini mara nyingi tumezoea Wasafi wanachukua mtu ambaye bado hajajipata, wanambrand. Pengine unampa ushauri upi? Kwa sababu kwa Harmonize umetuelezea namna ambavyo ilikuwa situations na ambavyo vilitokea, na kuna namna ambavyo unaweza kutoa ushauri wako, awe msanii wa design gani, afanye nini kuepukana na mambo kama ambayo yalitokea kwa Harmonize. Una comment ipi kwa msanii ambaye anakutambulisha tarehe 16 Wasafi WCB?
Sasa sijajua anakuja mwanamke tena kama Zuchu au anakuja tena ni gentleman.
Ndio fumbo la imani tatu.
Kama anakuja gentleman, kwa Diamond ninavyomjua mimi, akija gentleman yani mwanaume nafahamu jinsi gani anavyo promo. Akija binti lazima awe naye karibu zaidi, najua mwenye anadai ndo anampa. Ana kama tunavyoona yuko na Zuchu karibu zaidi. Anajua anadai mwenye anamboost ili awe mkubwa zaidi. Lakini kwa hilo promotion za kwa brand wasanii, jamaa wale wanaweza. Tumeona kwenye live, tumeona yule mwingine yule Mbosso, Zuchu. Yani angalau Mbosso alitoka kwa mkubwa na wanae, alikuwa tayari kishajengea jina, lakini alipokuja pale jamaa akamnaona akamboost zaidi akawa juu zaidi. Ni watu ambao wanajua promotion, ni watu ambao wanajua kumbrand mtu ili asogee kwenda hatua fulani. Sema tu kasoro yao hili, washa kubrand, kisha kuwa huko juu zaidi. Yani tayari sasa wao wana kitu fulani, labda msanii akitaka kutoka hapo ndo panapoanzaga
Sasa anatutia hasara, kwa nini tusigome?
Inafika stage mtoto unavomlea anapokuwa mkubwa anataka kapange DSJ sijui wapi wapi huko, inabidi wewe mzazi umruhusu afanye nini? Umtakie baraka njema bwana, nenda kapambane na maisha mengine. Sasa hiyo ndio shida ya Wasafi. Tumeona kwa nini? Kwa Harmonize, kwa huyu nani Rayvanny, najua wale ni tu ni wani, yani wanajuana wenyewe.
Kuna Rich Mavoko
Lichi mpaka leo kapotea. Wewe msikie kwenye la maendeleo ya muziki tena.
pengine amepotea, labda si unajua Wasafi alikuwa na brand, pengine labda brand imepotea.
Wale wanakuwa na vitu vyao. Yani vitu vyao vile ukishatoka pale kama una mtu akunyuma nani yule Makonde nani huyu Harmonize, babake mtu wa dua yule anajulikana mtu wa sheshe kule Mtwara. Kwa hiyo wale wanakuwa na vitu vyao, unajua wanakuwa wanakubrand kwa vitu vingi. Sasa hivyo ushtuki unapokutana na Lava Lava, wewe unakuwa kama unapigwa na butwa. Sasa ule mvuto wa kawaida ule. Kwa hiyo unakutana
Sisi si mastar.
na Alikiba sasa akakata pale akanywa chai nini, unaona mtu wa kawaida. Lakini wale wana vitu vyao wenyewe. Hii unajua hii Diamond ni mjanja na kabiditi yake Babu Tale wanajua nini ambacho wanachokifanya. Kwa mimi huyo mtu ambaye wanamtambulisha, na imani watampromote vizuri, atakuja vizuri na atakuwa zaidi.
Bwana Roger, sisi tukushukuru. Labda comment ya mwisho wewe kama brother ambaye umesema tayari aone wadogo zako. Comment, tunaomba comment ya mwisho kabisa. Pengine haujawaza ni msanii upi katika akili yako kwamba ni fulani fulani, maana wengine walikuwa wanasema, wengine watakwambia Slay, sisi tunaona labda uongo. Wengine watakwambia sijui fulani, yani ni kubahatisha bahatisha mpaka tarehe 16 ambao hatujajua. Wewe kwenye akili yako hakuna ambao ushambahatisha kichwani?
Ulivyosema Slay umenikumbusha kitu kimoja. Nimeona nini matamasha mengi sana ya Diamond. Anaweza kaimba baadaye lazima yule dogo afanye nini? Amtaje. Kwa sababu gani? Mimi sikufichi, lazima yani WCB yule mtoto wanamtamani sana ni wawe chini. Yeah, mimi nakueleza kwa mimi. Sababu yule mtoto ana kipaji natural ambacho kwenye familia yake no Aslay natural, yani anacho, yani anacho kweli kweli kipaji. Kwa hiyo wale wenyewe wanatamani sana yule dogo wawe naye. Na yule mtoto sijui kwa nini yani na washamfuata sana yani kwenda kumwambia bwana wewe njoo huku njoo huku, na anakuwa anakatakata. Unajua kwa nini anakataa yule mtoto? Zamani alikuwa chini ya Said Fella miaka nyuma ile. Sasa anajua baba haya makundi yana faida gani, yana hasara gani, sielewi. Lakini mwenyewe kuna siku moja pale Diamond hapa Mlimani City hapa alishika mic Diamond akasema hivi, ningekuwa mimi udogo niko naye chini yangu mimi, angekuwa yuko mkubwa zaidi mbali sana. Kama nyinyi mnakumbuka, sijui mimi nafuatilia hivi vitu hivi. Aliongea Diamond kwa sababu anajua mtoto ana kitu gani ambacho anacho, wanafahamu yani. Huwezi ile Mbosso wa mwezi yule mwenye besi
Hadi Mbosso Selemani ya mwezi. Hadi Selemani ya mwezi Aslay.
Mbosso wa mwezi Aslay. Brother, weka hapa afu waweke ngoma zao, weke ngoma zao. Aslay ni hatari sana. Mimi sijai kuona nyimbo yote ambayo Aslay kafeli.
Bwana Roger, bila kushukuru.
Asante sana.
Yeah. Bwana ni Roger, shabiki namba moja naweza nikasema wa Simba Sports Club, kwa sababu kila mmoja anafahamu kwamba Roger na Simba hapo ni sawa umeweka ugali na mboga, ukitoa kimoja maana hapo umekosea ratiba. Si ndio? Mimi ni Tony Alex kuhakikisha update za kiburudani lakini pia za kisports kutoka mtaani za Bwigane TV zinakufikia kwa wakati sahihi kabisa. Bye bye, till next time kwa taarifa zingine.